Eulogize their father, Winnie Odinga, Raila Odinga Jr., Rosemary Odinga, and later on, Mama Ida. And Mzee Senator Dr. Oburu Oginga will close that chapter on the family tributes. Karibuni.
Hello? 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 Mimi leo sina mengi ya kusema. Niko hapa na watoto wangu. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza anaitwa Safi, na huyu ni wangu wa pili anaitwa Senai. Niko na mandugu zangu huko nyuma, Junior na Winnie, na my aunt, my cousins pia wako hapa. Leo ni siku wa uchungu mwingi sana kwangu mimi. Najua nyinyi pia mnasikia uchungu mwingi sana, kwa sababu hata baba alikuwa baba wetu, alikuwa baba zetu sote. Naomba niseme machache kwa Kiingereza tafadhali. Ladies and gentlemen, of course all protocols observed. I'm a bit confused. Today I'm feeling very, very sad. I did not anticipate to speak today. And there's so much I can say about Baba, but at the same time, we don't have enough time for me to say it all. To me, he was my advisor. He was a friend. He was also someone who understood me very well, and my children and my siblings. I remember the day I received the message. I was seated on the table, just finished my breakfast. And then my brother Junior called me. And he asked me where I was. And I told him, Nimekaa kwa meza, I'm seated at the table. And then he asked me to sit down. And I asked myself, now do I sit on the floor or sitting on the table, or the seat at the table is good enough? I was so confused. But then Junior then told me that our father was no longer with us. Until today, it is still very difficult. Ni uchungu mwingi sana ambayo tunahisi kama familia. Na leo hii tunakuja na nyinyi pia, ndio tuombeleze na nyinyi pia, Kenya mzima na dunia nzima. Nataka tu kusema asanteni sana kwa kusimama na sisi, na tutaendelea kusimama pamoja, na Mungu abariki Kenya mzima na abariki dunia mzima, and thank you all. Asanteni sana. Mungu atupe nguvu. Mama, Mungu akupe nguvu. Thank you so much. Sina mengi ya kusema.